Ikiwa umesamehewa dhambi, kusamehewa nkukukera. Si uzuri kusahau madhambi, na mimi hupenda kulikariri ibara hili. Kuna kusahau, kuna na kuyataya. Madhambi hayataywi, lakini madhambi hayasahauliwi. Kuna tofauti kutaja makosa na kusahau makosa. Kutaja makosa katika Uislamu ni makosa. Kutaja makosa katika Uislamu ni nini? Vipi kutaja makosa? Sheikh, mimi nilikivuta mno bangi. Sheikh, mimi nilikuwa nikifanya nini nikija pasana kuku. Sheikh, mimi paziatu. Kutaja makosa ni makosa. Wafaa kuulizia mtu kama alifanya jambo fulani, kutubia kwake ni vipi? Waweza, lakini sio mimi. Mimi hakuna katika Uislamu mimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man ibtulia min hadhihi alqadhurat falyastatir bisatrillah, mwenye kuondwa na machafu yoyote aisitiri kwa stara ya Mungu, yani usiitangazie. Ndio maana isitiri kwa stara ya Mungu. Na hii hadithi baada ya sahaba kumwambia Mtume, ya Rasulullah zanait, Mtume akageuza uso, yani ya Rasulullah mimi ana mmekwenda kuzini. Mtume akageuza uso, ule bwana akawa upande huu, ya Rasulullah zanait. Mtume akamwambia la'allaka kabbalta, henda kama ni kisi tu wewe. Mtume akageuza upande huu, akamwambia ya Rasulullah nimefanya haswa. Salala, huyu naye alikoko mtiriri. Mtume ndo akamwambia man ibtulia bi shay'in min hadhihi alqadhurat, mtu akiomba akafanya machafu kama haya, falyastatir bi sitrillah, aisitiri kwa stara Mwenyezi Mungu na amtake msamaha basi. Kuonesha kwamba hakuna masala ya kwenda kutaja taja, lakini dhambi si uzuri kuisahau. Dhambi ni uzuri uikumbuke, ili ukiikumbuka upate kuomba msamaha. Asa kila ukikumbuka ya Rabbi, lakini sio wewe uketi ukita. Kuna watu wengine na wao atie na mke wake umwambia mke wangu, lakini tumetoka mbali, angalia zamani peleke kupeleka mbio. Hakuna mambo hayo. Hata kama mlipeleka na mbio basi yamekwisha. Hao wengine nao wengine ndo ni zaidi utasikia mzee mno, nyinyi mmefanya nini? Mimi ndio nilikuwa jogoo hapa mtaani. Huyu fakhiri huyo. La haula wala quwata illa billah. Niulizeni mimi hapa ndo nilikuwa rajeshi hapa. Sasa kwa rajeshi ndo motoni kuna yataka? Mimi nilikuwa ranjita hapa. La, Muislamu hatakiwi afanye namna hiyo kabisa. Muislamu hajitaji na machafu wala hayatai machafu. Machafu ni uchafu kuyataya. Mtu isitiri akamwomba Mwenyezi Mungu na yeye amsitiri, amfutie, utake msamaha. Omba msamaha kila ukiswali, Mungu akufutie dhambi zako. Na yuzi tulielezea ete dua ile, rabbi ighfirli waliwalidayya waliman kana lahu haqqun alayya. Yani pangine unaona watu umewakosea, useme ya rabbi ighfirli, e Mola nisamehe mimi, waliwalidayya, wasamehe na wazee wangu, waliman kana lahu haqqun alayya, na kama kuna mtu pia mimi nimemkosea na siwezi kumwomba msamaha, pia na ya Rabbi msamehe wewe. Yani wewe muombe yeye msamaha ili mwenye siku ya kiyama sije akakudai. Mara tano kila baada ya swala, rabbi ighfirli waliwalidayya waliman kana lahu haqqun alayya, rabbi ighfirli waliwalidayya waliman kana lahu haqqun alayya, rabbi ighfirli waliwalidayya waliman kana lahu haqqun alayya. Mara tano ulete. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah.